Naomba nitoe msisitizo wa masuala muhimu yafuatayo. Moja, kuimarisha nidhamu ndani ya jeshi la polisi. Namba mbili, kujipanga katika kuimarisha usalama wakati wa uchaguzi zijazo. Namba tatu, kuendelea kudhibiti ajali za barabarani. Namba nne, kuboresha mazingira ya polisi ngazi ya kata na shehia. Na namba tano, kuendelea na utekelezaji wa maelekezo ya kamati ya haki jinai nchini kwa masuala yote yasiyohitaji bajeti. Nimeeleza kuwa mkutano mkuu wa maafisa waandamizi wa jeshi la polisi na maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la polisi yatahitimishwa tarehe 17 Septemba mwaka huu 2024. Chukue fursa hii kuwasihi mshiriki vyema kwenye majadiliano muhimu kuhusu mada zitakazowasilishwa na masuala mengine muhimu ya kiusalama ili kufikia malengo mliyokusudia ya kuimarisha usalama hapa nchini.
Mkutano wa mwaka huu pamoja na kujadili masuala muhimu ya kisera na kuweka mikakati ya kiutendaji katika kuimarisha usalama wa raia na mali zao, umekuwa pia wa kihistoria, kwani umeunganishwa na tukio muhimu la maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi ambayo yatahitimishwa tarehe 17 Septemba mwaka huu wa 2024 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kauli mbiu ya mkutano wa mwaka huu ni huduma bora za kipolisi kwa umma zitapatikana kwa kubadilika kifikra, usimamizi wa sheria na matumizi ya TEHAMA, ambayo kauli mbiu hii inaweka msisitizo kwenye matumizi ya TEHAMA, kuwataka watendaji kubadilika kifikra na kufanya kazi kwa weledi ili kutoa huduma bora kwa umma. Jeshi la Polisi limejiimarisha zaidi katika mikakati ya kuzuia uhalifu ili kuepuka madhara ya kuwashughulikia wahalifu baada ya uhalifu kutokea. Hapa naomba nitoe rai kwa jamii na viongozi wa dini katika kuhakikisha wanalea familia kwa kufuata mila, desturi na misingi ya dini ili kuepuka mmomonyoko wa maadili ambao kwa tathmini ya ujumla ndio umekuwa chanzo kikubwa cha uhalifu unaoendelea katika nyakati hizi. Tunatambua kuwa mwaka huu na mwakani ni vipindi vya uchaguzi hapa nchini, ambapo tunatarajia mwaka huu kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Katika kuhakikisha wananchi wanatumia haki yao ya kidemokrasia katika kushiriki kwenye chaguzi hizo, Jeshi la Polisi limejipanga vyema kuimarisha usalama kwenye uchaguzi hizo. Hivyo naomba wananchi wasiwe na wasiwasi. Suala la kuimarisha usalama barabarani limekuwa likitiliwa umuhimu na kuwekwa kwenye vipaumbele vya Jeshi la Polisi katika kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Katika kuimarisha usalama barabarani nchini, mikakati ya kuzuia kupunguza ajali za barabarani ikiwemo kutoa elimu ya usalama barabarani kwa watumiaji wa barabara, kufanya doria za barabara kuu, yani highway patrols, ukaguzi wa magari na uhakika wa leseni za madereva na kuwa na utaratibu wa wiki ya nenda kwa usalama barabarani.